Scammed.
Lugha ya utapeli ni lugha ya uongo.
The language of scamming is the language of deception.
Akadanganywa.
And he was deceived.
Walipokula tunda, adui akatapeli hati miliki hizo.
When they ate the fruit, the enemy took those the handwriting of ordinance.
Na ndio maana kuanzia hapo hata watu wakitaka mali wakaanza kwenda kuinama kwa shetani.
And that's why since then, even when people want treasures, they begin to go and bow to Satan.
Wakitaka kumiliki wanaenda kwa mashetani, wanaenda kwa waganga.
If they want to possess, they go to Satans. They go to witches.
Tunaposema waganga, waganga ni watumishi wa shetani
When we say witches, witches are the servants of Satan and wizards.
na wachawi. Wamekubali na wajipambanua
They've accepted and agreed, and they are anointed by Satan
na wamepakwa mafuta na shetani kwa ajili ya kufanya kazi ya uovu.
to do the work of evil.
Ndio maana ukisikia mambo mengi yanaendelea duniani,
That's why when you hear many things are going on in the world,
hata ukisikia ndugu zetu albino wanauawa maeneo mengine,
even when you hear our brothers albinos are killed some other places, or children are dying, they are slaughtered others, they are given as rituals.
au watoto wanakufa, wanachinjwa wengine, wanatolewa makafara. Ukisikia kafara, maana yake ni sadaka.
If you hear a crucifixion, it means it's an offering.
Neno kafara ni dhabihu,
The word a sacrifice is as it's a sacrifice.
ni dhabihu.
It's an offering.
Kwenye Biblia ukisikia kafara unaweza kusema tu hili ni jambo la giza.
You might say this is the thing of darkness.
Kuna kafara upande wa giza
There are sacrifices in the side of darkness, and there are sacrifices on the side of God.
na kuna kafara upande wa Mungu. Neno kafara,
The word sacrifice,
tambiko, not kafara, tambiko.
a ritual, a ritual.
Tambiko. Kuna tambiko upande wa giza
There's the ritual on the side of darkness,
na kuna tambiko upande wa Mungu, na kuna makafara upande wa giza
and there is the ritual on the side of God. And there are sacrifice on the side of darkness and on the side of God.
na upande wa Mungu. Yesu Kristo tunaposema alikufa msalabani,
Jesus Christ, when we say he died at the cross, in other language,
kwa lugha nyingine alitolewa kafara kama tambiko la wokovu kwa watu wengi.
he was given as a sacrifice or as a ritual of salvation to many.
Kwa tafsiri ya neno kafara, maana yake ni kitu kinachotolewa kwa ajili ya mtu kufanikiwa katika upande mwingine.
So the meaning of the word sacrifice, it means is something which is given for somebody to succeed in the other side.
Kwa mfano, anatolewa mtu kafara ili wengine wapone.
For instance, somebody is given as a sacrifice so that others may be healed.
Ukisikia hata kwenye mambo ya kazi, kuna mtu ambaye wamekosa wengi, lakini yeye akajitokea akasema ni mimi,
If you hear, even in the things of work, there's a person that many have missed, but he said, it's me.
wote wakapona.
And all of them are rescued.
Anaitwa amejitoa kafara.
He said he's giving himself as a sacrifice.
Haleluya. Ukisikia mahali watu wote wakasema ni huyo,
If you hear somewhere, all people said is that
kwa sababu ya anatakiwa apewe adhabu, na wote wamekosa, lakini wote wakakubaliana tumtoe kafara fulani.
because he need to be punished. And all of them have done wrong, but all of them agrees, let us give somebody as a sacrifice.
Haleluya.
Hallelujah.
Wanasema ni huyo amefanya kosa,
They're saying this is the one who have done this mistake.
sisi wote tuko safi, na akamalizwa au akahukumiwa, anaitwa ametolewa nini?
All of us, we are clean. And he was finished or judged. Is called, he's given as a sacrifice.
Kafara. Sasa kwa upande wetu sisi watu wa Mungu, kafara, aliyejitoa kafara ni Yesu Kristo.
Now on our side, people of God, a sacrifice, the one who sacrificed himself is Jesus Christ.
Sikiliza, kwa upande wa watu wa giza, mpaka leo hii, mpaka leo hakuna aliyejitoa kafara, ila watu wanalazimishwa kuwa kafara.
Listen, on the side of people of darkness, until today, there is no one who have given himself sacrifice. But people are forced to be sacrifices.
Narudia hapo, katika upande wa giza, kwa waganga wachawi, hakuna aliyejitoa kwa ajili ya wote.
I repeat, in the side of darkness, to the witches and wizards, there is no one who have given himself for all.
Kila mmoja ukienda unaambia toa kafara, toa kafara.
Everyone, when you go, they tell you, give sacrifice, give sacrifice.
Unataka kuwa tajiri, toa kafara.
You need to become rich, give sacrifice.
Unataka kupata cheo, toa kafara.
You need to get a title, get sacrifice.
Unataka kuwa mbunge, anasema toa kafara.
You need to be an MP, get sacrifice.
Wanaanza kuchinja watu ovyo.
They begin to slaughter people randomly.
Wewe subiri kipindi hiki tunaenda kwenye uchaguzi,
Just wait this time that we go for election.
ndio utajua watu wanafanya mambo.
You will know people are doing things.
Lakini nimemuomba na muomba Mungu
But I've prayed and prayed to God.
katika mwaka huu, yoyote atakayetaka kutoa makafara wenzake, yeye ndio atashuka chini.
In this year, whoever we want to give others a sacrifice, they'll be the ones to go down.
Kwa jina.
La Yesu.
In the name.
Na sikiliza, ulimwengu huu ulimwengu nataka uelewe, ulimwengu wote unaendeshwa na mambo ya kiroho.
Listen, this world, I want you to understand, the whole world is driven with the spiritual things.
Unapoona mtu anataka urais, ubunge, mtu anataka agombee nafasi yoyote kwenye chama, kwenye serikali,
When you see somebody want to be a president, an MP, somebody want to compete with a certain position in the party or government, it's not coming physically.
haendi tu kimwili. Lazima kuwe na connection ya ulimwengu wa roho, na huwezi kujiunganisha na ulimwengu wa roho mpaka ukutane na wataalamu.
There must be a connection of the realm of the spirit. And you cannot connect to the realm of the spirit until you meet the broker.
Ukija kwa Mungu kuna watumishi wa Mungu.
If you come to God, they are servants of God.
Ukija kwa shetani kuna waganga na wachawi.
If you go to Satan, they are witches and wizards.
Wote hawa ni viongozi wa kiroho.
All of these are spiritual leaders.
Waganga ni viongozi wa kiroho, wachawi ni viongozi wa kiroho, na sisi watumishi wa Mungu ni viongozi wa kiroho.
Witches are spiritual leaders, and wizards are spiritual leaders. And we servants of God are spiritual leaders.
Tunapishana tu.
We just differ.
Wao ni viongozi wa kiroho upande wa giza,
There are spiritual leaders on the side of darkness.
sisi ni viongozi wa kiroho upande wa nuru.
We are spiritual leaders on the side of light.
Sisi tunaposimama tunasimamia kafara moja
When we stand, we stand in one sacrifice,
ambayo ilijitoa msalabani,
Amen.
which it gave itself at the cross,
ndiyo inayotusimamia wote.
Amen.
is what stands for us all.
Damu yake haijawahi kukauka mpaka leo.
His blood have never been dried
Amen.
Damu yake inanena mema mpaka leo.
until today. His blood speaks good until today.
Tunaposema kafara, ni damu inayoongea.
When we say sacrifice, it's the blood that speaketh.
Unasikia mganga anakuambia katafute kichwa cha fulani, kichwa cha mtu fulani, kichwa cha albino, kichwa cha mtoto mdogo, tafuta mwenye miaka kadhaa, tafuta binti ambaye
You hear the witch is telling you, go and look for this somebody head. Go and look the head of the small dad. Look
hajavunja ungo, tafuta aliyevunja ungo.
of the lady who is not yet grown up.
Kuna maagizo mengi,
There are many orders,
lakini kwa Mungu hakuna maagizo mengi.
but to God, there is no more many instructions.
Mambo ni simple.
The things are very simple.
Yesu alishamaliza,
Amen.
Jesus have already done it.
hakuna masharti,
There is no conditions.
ila unahitaji kujua nini ufanye ili Mungu afanye.
But you need to know what you should do so that God may do it.
Tunapotoa sadaka kwa Mungu hatutoi kafara.
When we give offering to God, we don't give sacrifices.
Kafara ilishatolewa.
The sacrifice was already given.
Sema amen.
Say amen.
Amen.
Hello.
Amen.
Kafara ni Yesu Kristo alijitoa.
And the sacrifice is Jesus Christ who gave himself.
Haleluya.
Amen.
Hallelujah.
Akatoa kafara, akajitoa.
And he gave himself as a sacrifice.
Sisi tunapofanya ibada ya kutoa sadaka,
When we do the service of giving offering, you cannot give sacrifice.
hauwezi kutoa kafara, maana Yesu alishajitoa kafara.
For Jesus have already given himself as a sacrifice.
Na ukisoma katika kitabu cha Waebrania,
And if you read in the book of Hebrews
Amen.
Ebrania 12, maandiko yanasema, na Yesu mjumbe wa agano jipya,
12, the scriptures are saying, and Jesus, the messenger of the New Testament, and Jesus,
na Yesu mjumbe wa agano jipya, na damu yake ya kunyunyizwa inayonena mema kuliko damu ya Abeli.
the messenger of the New Testament, and his blood of sprinkling that speaketh good more than the blood of Abel.
Amen. Waebrania 12:24.
24.
Hebrews 12:24.
Soma soma.
Na Yesu mjumbe wa Agano Jipya.
Na Yesu, neno mjumbe maana yake muunganishi, anayesimama katikati, anayetumwa kusimama katikati.
The word mediator, it means the one who connects, the one who stands at the middle, the one who is sent to stand at the middle.
Kiswahili cha kisasa kinasemaje? Aha. Haleluya. Sema inawezekana. Leo kila mmoja
Today, everyone,
utapokea upako wa kumiliki mkononi mwako,
you receive the anointing of possessing in your hands, and I'll tell you what to do.
na nitakuelekeza cha kufanya. Lazima mwaka huu umiliki kila mahali.
This year, you must possess everywhere.
Lazima umiliki malango ya adui zako yote.
You must possess the gates of your enemies, all of them.
Hakuna adui yako atakuwa na sauti ya kukumaliza.
There is no any of your enemy who will have the
Amen.
Hakuna adui yako atakuwa na sauti ya kukuzuia.
voice to destroy you.
Amen.
There is no any enemy who will have the voice to stop you.
Hakuna adui yako atakuwa na sauti ya kusema usiende.
There is none of your enemy who will
Amen.
Hakuna adui yako atakuwa na sauti ya kusema hutapita.
have the voice of saying do not go.
Amen.
There is none of your enemy who will have the voice of saying you won't pass.
Kiswahili cha kisasa kinasema
Wow.
Ndio
mmefika kwa Yesu
mmefika kwa Yesu ambaye ni mpatanishi katika agano jipya, na ambaye damu yake ilimwagika Iliyomwagika Inasema, haijanyamaza.
ambaye ni mpatanishi katika Agano Jipya na ambaye damu yake ilimwagika Damu yake iliyomwagika inasema mambo mema. Yes.
It's not quiet until today.
Mpaka leo. Inaongea.
It speaks.
Hata hapa tulipo, kinachoongea mbele za Mungu ni damu ya Yesu.
Even here where we are, what speaks before God is the blood of Jesus.
Amen.
Kuna watu utajiri wao, kazi yao, nafasi waliopata, nafasi yote waliopo, kuna damu zinaongea, na kila siku zinakufa, damu zinaisha nguvu, inabidi waziongeze, wachukue damu nyingine.
Their people, their riches, their jobs, the position they have, any position they have, their blood that speaketh. And every day blood are reduced in power. They have to add and take other blood.
Ndio,
Yes.
Amen.
ili aendelee kuwa juu, ili aendelee kuwa tajiri, ili aendelee kuwa mfanyabiashara mkubwa, ili aendelee kuwa mkuu katika usiasa, ili aendelee kuwa mbunge.
For them to keep on being at the top. For them to keep on being rich. For them to keep on being big business people. For them to keep on being great in politics. For them to keep on being MPs.
Damu lazima kila siku abadilishe, kwamba hii imeisha nguvu sasa, ya albino huyu imeisha nguvu, tunatafuta albino mwingine, au tunatafuta damu mtu mwingine.
Blood, they must change every now and then. That this one have reduced its power. Of this, I need of another albino. Oh, we are looking for another person.
Huyu alikuwa mweusi, tunatafuta mweupe.
This one was black, we are looking for white.
Huyu alikuwa mtoto, tunatafuta kachanga.
This one was young, we look for the infant.
Damu hiyo inayomwagwa na waganga wa kienyeji huwa kila baada ya muda fulani haina nguvu tena,
That blood, which is poured by the witches, after every some time, it doesn't have any power.
inabidi ujaze nguvu tena.
You need to feel power again.
Haleluya! Lakini Biblia inasema damu ya Yesu mpaka leo, miaka zaidi ya 2000, mpaka leo bado ni mbichi, inaongea.
Hallelujah. But the Bible says, the blood of Jesus, until today, more than 2,000 years, until today, it still speaks.
Amen.
Waambie watu watatu, damu ya Yesu bado ni mbichi, inaongea kwa ajili yako, bado haijakauka, bado haijapoteza sauti, bado haitapoteza sauti, ni mara moja tu imetolewa.
And tell the two or three people, the blood of Jesus is still fresh and speaks. It did not lose its voice. It still not lose its voice. It's only once was given.
Haya, ya, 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 ya. Sikiliza mtu wa Mungu, usidanganyike duniani hapa.
Listen, people of God. Do not be deceived in this world.
Kama mtu hana mtumishi au watumishi wa Mungu anaowaangalia na anaowategemea wamsaidie katika mambo ya kiroho, kumuunganisha, kuongea naye, kumsaidia aelekeze kitu gani afanye, aelekezwe.
If somebody has no servant of God whom he behold or whom he depends on, to help them in the things of the Spirit, to connect, speak to him, help how to deal with what they should do, and to be instructed.
Kama hana watumishi wa Mungu, ana waganga wa kienyeji.
If he doesn't have the servants of God, they have witch doctors.
Halo, waambie watu watatu, mpaka leo damu ya Yesu inaongea kwa ajili yako.
Amen.
Tell three people, until today the blood of Jesus speaks on me.
Kila siku mshukuru Mungu, asante Mungu kwa sababu ya damu ya Yesu Kristo
Every day give thanks to God because of the blood of Jesus Christ.
ndio inayoongea katika ulimwengu wa roho.
That is what speaketh. In the realm of the spirit,
Damu ina sauti kuliko sauti yako.
the blood has the voice more than your voice.
Damu, wengine wanatoa damu za kondoo, wengine damu za mbuzi.
Blood. Others are giving the blood of ram, others the blood of God.
Ukiona tu watu wanasema wanatambika,
If you find they're saying we are doing ritual,
ni tafsiri ya kutoa kafara tu,
it's the interpretation of giving sacrifice, but in a certain area,
lakini katika eneo fulani, kwa sababu wanaitafuta sauti ya ile damu ya huyo mnyama, ya huyo mtu.
because they are looking for the voice of that blood, of that animal, of that person.
Sasa kuna tofauti hata mnyama kati ya mnyama na mnyama,
Now there's a difference between an animal and animal.
kuna tofauti ya mbuzi na kondoo,
There's difference between goat and sheep.
kuna tofauti ya ndege, kuna tofauti ya ng'ombe, kuna tofauti ya punda, ng'ombe na punda, kuna tofauti ya punda na ngamia.
There's difference between birds. There's a difference between cow and the difference of donkey. The cow and the donkey. There is a difference between the donkey and the camel.
Wanaotoa kafara wanajua hilo.
Those who give sacrifice, they know that.
Kuna mwingine anaambiwa hii bana, lazima utafute ngamia.
There's another one is told that this, you must look for a camel.
Unasema ngamia nitapata wapi?
So where will I get it?
Tutakuelekeza utakakopata.
We'll instruct you where you get it.
Yes.
Hii bana akakuku tu kanatosha.
This one, even a chicken is enough.
Haleluya.
Amen.
Wewe unafikiri kwa nini waganga wanaelekeza lete kuku mweupe,
Why do you think witches are saying, bring the what chicken?
lete mbuzi?
Bring a goat.
Kwa nini wanaelekeza?
Why are they instructing?
Unafikiri kula nyama tu?
Do you think it's just eating meat?
Nyama watakula, lakini wanachotaka pale ni damu inayoongea.
They will eat meat. But what they want there is the blood that speaketh.
Sasa kuna tofauti ya damu ya kuku
There's a bit the difference between the blood of chicken and the blood of dove and the blood of sheep and the blood
na damu ya njiwa na damu ya kondoo na damu ya mbuzi na damu ya ng'ombe, damu ya ngamia na damu ya binadamu.
of cow and the blood of camel and the blood of man.
Yes.
Wengine mpo hapa mlienda kwa waganga kutafuta utajiri,
Others, you're here, you went to witches to seek for riches.
ukaambiwa lazima damu ya mtoto wako au lazima damu ya mama yako mzazi.
And you were told that you must give the blood of your child or the blood of your mother.
Kwa sababu kuna tofauti pia kati ya damu ya mtu baki au ndugu wa mbali na damu ya mtoto wa mtu na damu ya mama yako au baba yako, ni tofauti.
Because there's difference between blood of the different person or the relative from afar and the blood of somebody's child and the blood of your father or your mother. They're different.
Ndio maana waganga ukienda wanataka utoe damu ya mtu anayekugusa moyo wako kuliko mtu yoyote,
That's why to witches when you go, they need you to give the blood of the person who touches your heart more than all, because they want that voice of the blood.
kwa sababu wanataka ile sauti ya damu. Sasa iko sauti ya damu ya Yesu Kristo
Now there is the voice of the blood of Jesus
Amen.
iliyo na nguvu kuliko damu yoyote.
Christ, which is mighty more than any blood.
Amen.
Una raha sana wewe uliokoka.
There you will have rest, you who have get saved.
Huko duniani kuna mambo, kuna watu usiku na mchana wanahangaika, wameagizwa wapate damu ya mtu fulani.
In the world there are things. There are people day and night, they are struggling. They are ordered to get the blood of so and so.
Kuna kipindi walikuwa wanawindwa watu wenye albino, lakini kuna kipindi wakaanza kusema wenye vipara.
There are times they were hunting the albinos, but there are times they began to say the bold.
Kuna kipindi wakaanza yani kuna mambo huko.
There are times, there are things.